Selemani.
Na hiyo hasira unaweza kuiwekea tu bure.
Naomba uniweke wazi, niambie ukweli.
Ina maana kuna yule ambaye ulikuwa unamfuatafuata chini ya miti, ina maana ule uchafu.
Asia. Eh? Cha kwanza ni mchafu.
Unalia za ajabu si wako.
Unaniweza mzee Mbegu, mtoto chuchu dede.
Unasemaje?
Mtoto nimejaa, nimejazika. Wewe wazee wenzako ndo wanatamba mtaa huu na vijana kama sisi. So wewe kunaniita unakuja na mambo ya upumbavu ya malao mwanao kwa kutoka jambo yetu sisi wawili. Wewe mzee eti nini na nini unakuja kuniweka hapa wewe Unaniweza mzee?
Hebu toka. Hebu toka wewe.
Unaniweza?
Mjinga, mpumbavu.
Nimejaa, nimejaa.
Umejaa nini?
Nimejaa, nimenyanyuka. Mtoto naita. Uitiki.
Nione matiti kama mpira.
Itika basi.
Mjinga likubwa wewe. Nione.
Oh, kamanda. Oi. Wewe.
Ah.
Nyafu, nimeshukuru sana kukutana na wewe jembe langu. Maana ukishapoteza mpini huko kuonekana kwa ni shida. Sasa ni hivi mwanangu, nimeshukuru sana kukutana na wewe. Na ni kitu ambacho nilikuwa nakiomba sana kivile. Kwa maana nimekutafuta yani kama vile chawa kichwani. Na kuna jambo bado linanichanganya akili. Tena sana tu linanichanganya akili kibao. Unaona bana? Mimi nikipita pita zangu mitaani maskani kivile nikakutana na majamaa naongelea eti sijui yule mtoto wa pili wa Asia ni wa kwako. Nikajiuliza ndio jamaa yangu au vipi? Ndio nataka nikuulizie wewe ni aje bwana. Ah, tuambiane mwanangu, tuambiane.
Wewe ni mtu wangu.
Mimi nakuaminia tena sana kweli.
Wewe rafiki yangu kabisa. Bwana, na kama umesikia hivyo, mimi sijaamini kama umesikia, lakini wewe ni wewe ni hivi.
Ah, mimi nimesikia.
Sasa kwa kweli yule mtoto ni mtoto wangu.
Ni wako.
Sasa ndugu yangu pale nashindwa kitu, sijui kama utaniambia nini. Niongezee wazo, mimi sijui nitafanya.
Okay, nimeshukuru sana kwa kuwa umeongea ukweli wako. Ila ni kitu ambacho nilikuwa nataka kujua, umepanga kitu gani kuhusu mtoto? Maana ni wako unaweza kupoteza damu.
Kweli ndugu yangu mimi nashindwa.
Unashindwa.
Nashindwa la kusema, nashindwa la kufanya, maana yule ni mke kuolewa.
Ndio shida hiyo.
Yaani ameolewa kabisa, yupo kwake. Alafu hicho kitu kikatokea, lakini yule mwanaume anajua yule mtoto ni wake, lakini mtoto ni wangu.
Mwanangu hapo
Yaani siwezi kujiamulia kwa sababu yeye ana mume wake. Sasa mume wake akijua sasa, na hivi kama ameshajua sijui kama nitafanyaje.
Kitu nitakachokusaidia hapo ndugu yangu, ongea na yeye mwenyewe Asia.
Niongezea akili ndugu yangu.
Umuulize naye kama ametia lengo gani, kitu gani amepanga kuhusu wewe na yule mtoto. Akupatie kwa mawazo, maana yeye ndo nani mfungo wako pale. Yeye anakufungulia kila kitu. Inabidi kwa unakutana naye, pangeni naye promise, mkutane afu muongee.
Naelewa ndugu yangu,
Inabidi ufanye hivyo kweli.
lakini sijui kama kitaeleweka hivi, sijui.
Itaeleweka kama anakupenda, jinsi mlivyozaa naye, si alikupenda ndio maana mmezaa naye na amekubali mtoto kukuonyesha kama ni wa kwako. Kwa hiyo inabidi umshaurie, maana ni mwanaume, jinsi ulivyomshauria kumtongoza na akabebesha ujauzito hivyo hivyo. Kitu gani utashinda mwanangu wewe?
Sawa, hamna shida. Mimi nitamuona.
Poa poa, mimi nakuamini. Hamna shida. Inabidi ujitahidi. Alafu una vitu vya kuachacha sana kivile.
Tembea bwana, eh?
Nafika.
Unafika.
Nafika.
Hodi.
Karibu.
Kosa. Kosa. Nafika hivi hapa ndo
Ndio kwaona na rafiki yako.
nyumbani. Hivi.
Hodi.
Kaka.
Eh.
Kaka.
Kuna nini?
Kuna wageni wako huku.
Wageni wangu? Ah? Nakuja.
Laza.
Hodi. Ndio kaka yake ya David.
Eh, ndio mimi.
Ndio wewe?
Eh.
Mdogo wako ameniibia simu. Walikuwa na rafiki yako unasikia?
Sasa kama nikuibia simu, mimi nifanyeje sasa?
Nimekuja kuripotia kwa kaka yake.
Umesharipotia, rudi ambapo ulitoka. Toka kwangu.
Nimekuja kuripoti, unasikia? Nikimbana mimi, nikimbana. Ndio utajua.
Nakwambia hivi, mimi na David huko huko. Hapa sitaki maneno ya David hapa. Umesikia?
Mimi ndio naniambia hivyo.
Wewe ndio naambia na huyu mwenzako mlevi. Ale, rudieni kule.
Mimi na ripoti.
Tokeni kwangu, tokeni kule. Tokeni. Tokeni kule. Tokeni kule. Tokeni. Simama, toka. Toka kule. Simama. Simama, toka. Yaani, au sio? Toka kule. Alafu nini? Sura kama hizi mimi nazikaribisha karibisha. Tunafia kwa. Tapiga vibao mimi.
Zako.
Rafiki zangu, mbona mna urafiki na watu kama mimi? Alafu heshima na nini? Ah.
Tumefanyaje?
Tumefanyaje wewe? Binamu.
Mbona wenge sana, shida ni?
Kumefika vijana wawili hapa, yani wamenichanganya akili.
Ah, kwanza akili.
Eh, karibu. Yaani wamenichanganya akili sana.
Shangazi alienda.
Hayupo, sijui amezungukia wapi hapa. Leteni viti mu. Subiri viti. Vipi huko?
Kukuona tu bachelor.
Eh, tupo hapa. Bwana viti mwai. Wanaleta viti, tusubiri viti. Eh, wai.
Yaani hapa na watoto wazembe hapa.
Ah, wazembe.
Hadi mipango ikitoka hivi kusema.
Kiti. Kaa hapa na wewe naye. Ah, kaa hapo. Mama yako mdogo umemwacha. Eh, eti mama yako mdogo. Huyo mtoto wako.
Sisi ngalenge nyulileta.
Ah, pigeni. Haya niambie.
Kukuona tu.
Eh, mimi nipo tu.
Umechelewa kuoa kabisa.
Eh, tupo mabachela tunatulia tulia tu.
Iya. Ndio utaikalia hivyo hivyo. Kuoa lini?
Nitaoa tu, wewe subiri hapo, nitaoa tu.
Kama utazeekea hivyo hivyo hapo unazeekea.
Ah, ndio shida, mimi nitaoa tu, wewe subiri hapo.
Okay.
Nitaoa tu. Muda ukifika naoa.
Oa, oa, oa.
Ah, sio ati mimi niruhusu, mimi nitaoa tu.
Mali zipo lakini kupata mwanamke upati. Toka huko na tabia mbaya.
Mimi naoa bana. Naoa mimi.
Toka huko. Tunakuwa tunahitaji mwelekazi hapa.
Nitampata tu. Mimi nishakwambia hivi.
Tena nataji kata zangu.
Eh, nataji kata?
Eh.
Kwa nini unaenda hapo?
Acha zako basi.
Eti anataji kata.
Acha nijikate zangu bwana.
Acha hivyo utajiumiza binamu.
Ah.
Na hivyo utakuwa ukuja huku kuna tatizo huko.
Yaani mimi sifikagi hapa.
Ah, sio tu haufikagi hapa, kuna tatizo huko tu.
Wewe hata kwangu upajua.
Nakuja, nitakuja tu nitapajua.
Nini?
Nitakuja. Wasalimu wote huko.
Haya.
Haya. Ye, amjaivisha. Ah ah. Napiga pole pole.
Pigia simu nimesha kawa hapa afike hata.
Hey. Vipi?
Hapo.
Za kukawia.
Wewe ndio nikawa. Hivi nilikuwa nimeshachoka hapa bila
Nakupa sasa za kukawia hapa umesimama umechoka. Mishemishe tu nilikuwa nimebana tu na vitu fulani.
Nini? Mtego wa panya.
Nakwambia kutoka pale kwa yule mwanaume. Unamjua Moses, unamsikia?
Kweli sio mazuri. Kwa sababu gani? Ili tatizo wewe ndio umelianza. Na rafiki yangu ameshaniambia, rafiki yangu Michael hawezi kunificha.
Unanikumbusha tena Lopi.
Eti wewe ndio ulianzisha hili kwamba eti ya kuchambana kuchambana mpaka wanasema eti yule mtoto ni wangu.
Sasa mimi jamani, lakini Sila, mimi ningefanyeje? Yeye mwenyewe Bahati ndio alinianza kunichokoza. Sasa mimi ningefanyeje? Kwa hiyo mimi niache tu mtu ananitukana? Mimi ningetoa siri yake na yeye akatoa siri yangu. Sasa mimi nifanyeje lakini?
Mimi wewe ndio ulikoseaga. Yule mtoto nilikwambiaga umuite Tabu, wewe unaenda kumuita Azama, amezamiria sasa.
Sasa mimi ningefanyeje mpenzi wangu? Maji hata ingeitwa Tabu, maji akishamwagika hayazoleki tena mpenzi wangu, nifanyeje? Ingejulikana tu siri. Ingejulikana tu, ni lazima tu Azama wangu angemjua leo kama sio yule Moses, sio baba yake, baba yake ni Sila.
Tatizo ni wewe. Mimi nilikwambiaga yule mtoto aitwe Tabu. Ndio yule ndio mama yangu Tabu. Ndio hivyo.
Hizi.
Salama. Na anayejua siri ya mimba ni mwanamke. Mimi nakuachia wewe mpira. Mimi nishatembea sana. Nishafika kwa Imani, nimeshafika kwa Chamdunda, lakini nimeuliza kuhusu hivi mpaka Rome amekataa kabisa, akasema hapana, wewe achana na huyo mwanamke na uache huyo mtoto umsamehe. Sasa ndio nashindwa nifanyeje?
Sasa mimi mwenyewe ningefanyaje mpenzi wangu? Mimi mwenyewe nilimwambia rafiki yangu mkubwa mwingine Nyota, nilimwambia mimi, nilimwambia.
Hivi kweli huyu Asia kwa nini ananiwekea mipaka kwa watoto? Hivi huyu Azama kweli ni mwanangu au sio mwanangu? Kwa sababu ingekuwa ni mwanangu asingeniwekea mipaka. Sasa mbona anamfanana mkubwa wake? Ni kweli dunia ndio hivyo ilivyo kweli. Na nitafanya jitihada yote hadi nijue kuhusu mtoto Azama. Kweli mbona sura inafanana? Yaani nakoseshwa amani mimi kwangu. Mwanamke ambaye nimemuoa mimi ananikosesha amani. Mbona hapo nyuma kipindi Salome amezaliwa mapenzi yetu ilikuwa na raha na furaha na amani, lakini kwa sasa naona kama mapenzi yetu imebadilika. Sielewi kama kumeingia shetani gani. Kama kweli siri ya mimba najua mwanamke. Maana Azama alipozaliwa ndio ilivyokuwa mwanzo wa matatizo ndani ya nyumba yetu. Nilifikiri hali hii ilisababishwa na ujauzito, lakini kwa sasa nimeona hali iliendelea zaidi mpaka sasa hivi Azama anakuwa na miaka 7. Hapa kutakuwa kuna siri, na siri hii nitafanya jitihada hadi nijue, kwa maana mwanamke hawezi kuja kunipanda kwenye kichwa mimi. Mwanamke yoyote yule akimpanda mume wake kwenye kichwa, basi tambua hapo kuna siri.
Ah, wewe ndio Selemani?
Ndio mimi mzee.
Yaani ina maana kila siku simu kwa mwanangu, kila siku simu kwa mwanangu. Ina maana acha nikuulize swali moja. Hivi wewe Awe ni mwanao. Anapiga piga simu na alibona lingine, vipi utajisikiaje? Wewe uko hapo sababu ya kuvuna ndoa za watu tu. Hii hiyo mwanao. Utasikiaje? Utafurahi eh?
Hapana mzee.
Hapana eh? Yaani ina maana mkuji kwa nguruwe kwa mwanadamu tu, si ndio?
Tusaidie kupompa hapa tuonane kidogo just. Njoo nikwambie. Hey.
Pole pole basi.
Hey, yaani ni bora nimekukuta bombani. Hujui kama kuna umbea?
Niambie.
Mnaombea. Yananiwasha huyu, yananiwasha. Hey, yaani mnavyokuwa mpendeza kwenye makochi yenu na mume wako, sijui kumbe kuna kitu kinakuja kula chini chini.
Nani huyo rafiki yangu?
Wewe unaliwa chini chini, wewe macho juu umefumba, wenzako wana macho manne tunaona chini chini.
Haiwezekani tena
Alafu tena amezaa mtoto ni mzuri. Copyright mume wako.
wala
Mzuri. Hujui?
hayanistui.
Ulikuwa hujui? Ndio nakujuza. Unamjua Asia?
Namjua sana.
Asia yule?
Namjua sana.
Huyo huyo Asia. Anasema watoto wawili. Yule mtoto mmoja sio mtoto wa Moses, ni mtoto wa mume wako Selemani wewe. Yule. Siku hizi, yani sio hata siku hizi. Yule ndo amezaa na mume wako na ni mtoto ni mzuri. Yaani amefanana ni tena ni mtoto wa kike tena amefanana na mume wako. Yaani amefanana kweli. Amefanana na shangazi zake, sijui nini. Ina maana hapo wana yale makochi unayolalia yale. Pigania ndugu yangu, pigania. Ulikuwa hujui? Hey. Na ikionaje mfuate Asia ukamwambilie mbele ya mume wake.
Unajua kama sijakuelewa vizuri rafiki yangu.
Ndio hivyo. Nielewe.
Au mbele wako tu.
Mimi ni mbea kweli ila naongea ukweli. Mimi ni mbea ila naongea ukweli.
Namwamini sana mume wangu, anaweza kanifanyia vitu kama hivi.
Au unataka kabisa ukakikisha?
Bana, mimi nataka zangu maji hapa. Tutaongea hata baadaye.
Ndio kwa maana unalewa chini chini na mimi nitakula chini chini.
Mama, mbona umebadilika? Kwa nini?
Nitokee huko. Si ndio mwe wote mnafanana baba yenu.
Baba amefanya
Huko uko na mke, huko anazaa, huko anazaa.
Mwache tu baba na mama. Baba yuko wapi?
Sijui huko, yaani tabia zake sizipendi hata kidogo.
Baba amefanya nini? Mama, niambie ukweli. Hauwezi kunificha mimi mwanao.
Naomba usinichanganye. Baba yako ana mtoto nje, kwa hiyo wewe hapo ujiandae usubiri mdogo wako basi.
Mdogo wangu? Baba yuko wapi?
Sijui kama anaenda huko huko, kama anaenda kumwangalia mtoto, kama anaenda kumwangalia Asia, mimi sijui, yaani sijui na mambo ya baba yako tena.
Mama, wewe achana tu na baba. Muache tu na malaya wake mama. Sisi tuishi.
Wewe mbona uko tembea sana?
Ah, mimi nipo tu.
Bwana. Mimi nilifika nyumbani.
Kweli?
Nilifika pale nyumbani nikamkuta mama anakoakoa pale, sijui mama anaumwa au.
Mama anaumwa kabisa.
Nini kinamsumbua?
Ah, yaani kikohozi, kichwa kuuma, sijui tumbo, yaani vingi vingi tu.
Kwani Mnakosa kumtafutia madawa jamani. Eh? Hata hizi dawa za asili hizi ya mwezi mkamtafutia.
Anatumia madawa.
Anatumia madawa eh?
Sasa
Na hapa bwana mvua imenyesha. Utakaa chini kweli hapa?
naona tubaki hivi hivi tu. Sasa mchongo upo.
Hizo mchongo babu.
Sasa ni hivi. Si unamjua yule mdogo wangu yule David.
David bwana, David mtoto wako anakuwa anavuta bangi vibaya.
Yule mvuta bangi yule. Yaani yule dogo ameshaharibika yule.
Unajua David juzi kati hapa nilikutana naye.
Ndiyo.
Hafu dogo anakuwa na misahau. Mimi kumuita tu.
Dogo anaharibika.
Dogo anajibu blaza, blaza, yani hadi najaribu kumuelewesha, dogo unanifahamu? Dogo anifahamu. Hadi najiuliza mtoto wa mtu anaweza akaishi kwa mazingira kama yale kweli? Haujaribu hata kumweka mdogo wako chini unamuonyesha jinsi gani ya kuishi.
Nimeshamshauri yani kama yote, lakini dogo ashikiki, ni mabangi ulevi sijui nini. Yaani kichwa kinaniuma hapa hivi.
Hali kama ile ni hali ya kufedhesha familia. Unaona bana? Jaribu kumweka mdogo wako chini na ujue kitu kimoja. Asiyesikia la mkuu ufanye nini? Kuvunjika guu. Unaona?
Ndio kabisa.
Sawa? Na asiyefunzwa na wazazi, ufunzwe na nini?
Na dunia
Kwa ningekuomba mwanangu, funza mdogo wako.
ndiyo. Sasa akaja akanikuta pale udogo.
Dogo
Kaka nina habari, mabangi yake yote ananuka pombe. Nina habari. Kauliza habari niambie. Akaniambia nilikuwa pita bombani hapo juu hapo. Nikasikia anasema eti hivi. Ila iwe siri, iwe siri.
aha. Yaani au niamini sasa?
Mimi nakuamini na ndio maana nakwambia iwe siri.
Mimi najua mimi na wewe waga tunaongea vingi kama ni siri. Ushawahi kutoa siri yako?
Hamna.
Sasa inamhusu nani?
Nakukumbusha tu, wewe.
Inanihusu mimi au mtu?
Iwe siri.
Mwanangu wewe. Iwe siri basi ni siri gani?
Nimekutangulia hivi, iwe siri.
Ni ya kwangu ni ya mtu mwingine?
Ni ya kwako, kifupi ni ya kwako tu. Ila iwe siri sana.
Sasa kama ni ya kwangu basi ifikishe kwangu, najua tu sio mbaya, ni nzuri zaidi.
Nipo kwenye habari hivi.
Ehe.
Akasema nimesikia wanasema eti hivi yule mtoto wa rafiki yako Moses yule wa mwisho yule Azama yule mtoto sio wa kwake, ni mtoto wa Selemani.
Wewe.
Ndio kisa ameniambia hivyo.
Acha kwa masiara bwana.
Sio masiara.
Serious kweli?
Serious kabisa ndio kisa ameniambia hivyo.
Azama.
Azama sio wa kwako, ni wa Selemani kule.
Hapana. Nimekudanganya. Azama ni mtoto wangu mimi.
Hamna.
Azama ni mtoto wangu wa mwisho. Azama mtoto wangu kabisa mimi.
Na mimi nimeshangaa kabisa. Hizo habari ni za kweli hizi? Au ni mabangi yako tu ndio anakusemesha hivi?
Amna. Azama sio mtoto wangu mimi Azama.
Ndio kisa ameniambia.
Mtoto wangu wa mwisho Azama. Amna, bana. Azama ni mtoto wangu bana. Eh?
Vitu vingine wao usichukulii hivi tu.
Lakini nakumbuka kitu kimoja. Unajua hali ambayo nilikuwa naishi na mke wangu mimi hapo nyuma, kipindi bado tunamtafuta yule mkubwa wake Salome yule.
Ndiyo.
Yaani tulikuwa tukiishi vizuri sana. Na hizi siku tunakuwa anakuwa ujauzito huyu Azama huyu. Nilifikiri labda ndio ile wanasema kwamba mimba imeingia mwanamke waga anabadili tabia.
Tabia.
Nikafikiri labda ni mimba. Lakini mpaka mimba imezaliwa hali ni ile ile. Yaani hapo kwenye yupo nikimgusa Azama kosa.
Unaona?
Hata simu yake nikigusa hivi kosa.
Unaona huko?
Yaani ile inawezekana kwa sababu bwana, unajua wanawake sio watu wa kuamini.
Ndio hivyo. Sio hata kuamini hao.
Lakini Azama, shukuru rafiki yangu.
Haya.
Ila mimi nitafanya kazi, mimi ni mwanaume.
Ndiyo.
Na nitafanya kazi na nitachunguza kweli nijue kama ule mtoto ni wa kwangu au sio wa kwangu. Sawa bwana.
Chunguza kabisa, uchunguze.
Na najua nitakufichia siri, sitasema kama ni ndio umeniambia.
Haya bana, nakuamini sana.
Sawa. Lakini tunaenda kupata hata kahawa kidogo hapa.
Tuondoke basi.
Oh.
Haya, tupate kakao kwanza hapo. Kuna si unajua.
Ivoni, kula ugali mama. Ivoni, kula mama, kula.
Mama Ivoni, mbona unanuna nuna? Ni nini?
Niache tu niwe hivi.
Nikuache tu hivyo. Mbona unabadilika ukoaje hivyo mke wangu? Changamka.
Sitaki.
Kumekuja nini tena?
Toa kwanza hivi hapa. Nataka uniambie ukweli mume wangu. Kama unanipenda na kama mimi ndo mke wako, naomba uniambie ukweli kuhusiana na Asia.